Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya usajili ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ikiwa zimebakia siku chache kabla ya dirisha la usajili kule CAF kufungwa, ambapo kwa upande mwingine katika siku za karibuni tuweza kushuhudia kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalosimamia mpira yani CAF kutangaza ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa sita vile vilabu vyote ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa basi wapeleke listi ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Lakini tarehe 30 ndio hivyo inakaribia, lakini kuna uwezekano vile vile shirikisho hilo likasogeza tarehe mbele, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya ligi kubwa barani hazijamalizika, kwa hiyo baadhi ya vilabu bado havijaanza kukamilisha usajili. Lakini ndio hivyo, kwa upande wa mnyama Simba, yeye ameanza kukamilisha usajili. Tumeshuhudia usajili wa kwanza ambao Simba wameweza kuanza nao ni usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri kutokea katika nchi ya Zambia, ambaye amejiunga na Simba akiwa kama mfungaji bora kunako ligi kuu ya nchini Zambia, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Zanaco. Amefanikiwa kufunga mabao 14 na ni mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya nchini Zambia. Na msimu wa mwaka 2011 2010 alifanikiwa kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Zambia. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo klabu ya soka ya Simba itakwenda kutangaza mashine mpya mbili ambazo zimekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Kenda kuanzia taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba umekamilisha usajili wa mchezaji Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso, na mchezaji huyu tunaona aliweza kuonyesha kiwango safi sana kunako michuano ya kombe la shirikisho akiwa na timu ya taifa ya Burkina Faso, bila kusahau ligi kuu ya nchini Ivory Coast ambapo anaidumu katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Msimu huu tumeweza kushuhudia timu ya soka ya ASEC Mimosas imeweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini mo Ivory Coast, lakini pongezi na juhudi zote lazima utamsifu Stephane Aziz Ki kusaidiana na wachezaji wenzake kuweza kufanikisha hilo. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kuonyesha jitihada akaweza kujibrand na Simba, taarifa zinadai kwamba zimeweza kumpa mkataba wenye thamani ya milioni 644 fedha taslim za Kitanzania, na Simba watakwenda kumlipa mshahara wa milioni 23 kwa mwezi. Kwa hiyo Simba, taarifa zinadai kwamba huenda wakamtangaza muda wowote. Hii ni mara baada ya ligi kuu ya nchini kule nchini Ivory Coast kumalizika. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ni swala la muda tu kumtambulisha Stephane Aziz Ki ambaye pia alikuwa akiwaniwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukiachana na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa pili ambaye Simba taarifa zinadai wamefanya naye mazungumzo, naye mwenyewe ameweza kukiri hilo na kudai kwamba Simba ilikuwa ikimfuata, basi ni mchezaji mzawa wa Kitanzania Simoni Epigodi Msuva. Simon Epigodi Msuva ni mchezaji ambaye ana profile kubwa kwa sababu alishawahi kutumikia klabu ya soka Yanga msimu wa mwaka 2012 mpaka 2015, na ndipo alipojiunga na Jifa El Dadadi ya nchini Morocco na kwenda kule kufanya mambo makubwa kisha kusajiliwa na mabingwa wa Afrika kwa sasa Wydad Casablanca. Lakini kutokuelewana kwake yeye pamoja na waajiri wake wao kukaweza kumrudisha nchini Tanzania, na Simba wakaweza kufanya naye mazungumzo katika dirisha dogo ili waweze kuinasa sahihi lake, lakini mchezaji alichomoa kwa kile kinachodaiwa kwamba alikuwa bado hajapata vibali kutoka CAF kuruhusiwa kucheza, kwa sababu Wydad waliweza kumshtaki kwa kosa la kuondoka nchini kule Morocco pasipo ruhusa na taarifa kutoka kwa uongozi wa Wydad. Naye mwenyewe pia Msuva, taarifa za kuondoka, anadai kwamba alikuwa akidai klabu ya soka ya Wydad walikuwa hawajampa marupurupu yake na posho zake, kwa hiyo akaamua kuondoka. Sasa mara baada ya Msuva, taarifa zinadai kwamba kesi yake inasikilizwa, lakini CAF, FIFA wameweza kumpa kibali cha kwenda kuzitumikia klabu zozote zile ambazo zitakazomsajili. Basi taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba ulifanya mazungumzo na mchezaji Simon Epigodi Msuva. Na mara baada ya Simon Epigodi Msuva kufanya mazungumzo na Simba, taarifa zinadai kwamba huenda fedha ambayo Simba wamemwahidi kumlipa na mshahara basi umeweza kumshawishi mchezaji huyu kujiunga na Simba Sports Club. Iwapo dili hilo litashindwa kufanikiwa, basi Msuva ameweza kusema kwamba atakwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo Simon Msuva pamoja na Stephane Aziz Ki mmojawapo huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment mdau kuhusiana na Simon Msuva pamoja na Aziz Ki. Je, ni nani ayo wa kwanza kutambulishwa Msimbazi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.